Anjella. Anjella hakuwahi kumtukana Diamond. Anjella hakuwahi kumsema maneno mabaya Diamond. Anjella ameishi kwa kudra kwa Mwenyezi Mungu, na mimi nawaambieni, mimi nawaahidi hapa kwenye kamera, nawaambieni ninapomjua Diamond lazima atamsaidia Anjella. Lazima. Lazima. Na leo kwenye show hii ya Mbosso namsisitiza Diamond amsaidie Anjella, amtoe kwenye mazingira magumu, Anjella apate riziki aendelee.
Yes, bwana, mavipi mtazamaji wa Chapo TV? E bwana, tume langu utakuwa umeshasikia. Hayo ni maneno ya mtu mzima Baba Levo akiwa anazungumzia kuhusu Anjella. Namzungumzia huyu huyu Anjella ambaye ametoka katika timu nzima ile ya Konde Gang. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika upande mzima wa mziki huu hapa wa Bongo Flava katika nchi hapa nzima ya Tanzania. Nikwambie tu kwamba hii hapa ni taarifa ambayo moja kwa moja itahusisha timu kubwa mbili. Yaani hapa nitazungumzia timu ya Konde Gang, lakini pia vile nitazungumzia timu nzima ya WCB. Kwenye timu nzima ya WCB nitazungumzia machawa wa timu nzima ile ya WCB, yani moja kwa moja nitamzungumzia Chawa Pro Max na usi mwingine bali ni official Baba Levo, Baba Manyumba. Ehe, mambo ni moto kweli kweli. Lakini katika upande mzima wa Konde Gang bwana, nitamzungumzia uongozi wa timu nzima ya Konde Gang akiwemo Harmonize na Bidada Kajala Frida, lakini pia vile vile nitamzungumzia Nalekuwa Black Queen ama mtoto wa kike katika timu nzima ile ya Konde Gang. Tukumbuke wazi kabisa huyu ni alikuwa katika timu nzima ile ya Konde Gang, basi huyu si mwingine bali ni Black Angel ama mwanadada ambaye ni Anjella. Bwana, tunafahamu kwamba katika mwaka huu hapa 2022 mwanzoni kabisa wa mwaka 2022, timu nzima ya Konde Gang iliweza kuagana rasmi kabisa na mtu mzima Country Wizzy Gaddafi wa Motown. Tunafahamu kwamba timu nzima ya Konde Gang walifunga mkataba na mtu mzima Country Boy, lakini pia vile wiki tatu nyuma, kama sikosei, wiki tatu au wiki nne, mtu mzima Konde Boy na timu yake nzima Konde Gang walifunga pia mkataba na mtu mzima Killy na Official Cheed. Yani hapa watu hao wawili waliongozana kufunga mkataba, yani mkataba wao waweza kuishi katika timu nzima ile ya Konde Gang na kuweza tena kurenew tena kusajiliwa katika timu nzima ile ya Konde Gang. Lakini pia vile tunafahamu wiki mbili mbele baada ya Killy pamoja na Cheed kujitoa katika timu nzima ya Konde Gang, tunafahamu pia tetesi zilikuwa ni nyingi sana zikionyesha wazi kabisa kwamba mwanadada Anjella anataka kujitoa katika timu nzima ile ya Konde Gang na vitu kama hivyo. Lakini pia vile tunafahamu kwamba akaweza kujitoa katika timu nzima ile ya Konde Gang. Sasa hivi timu nzima ya Konde Gang wamebaki watu wawili tu, yani amebakia mtu mzima Harmonize na mtu mzima Ibra TZ ama Chinga kutoka pale Mtwara. Tukumbuke wazi kabisa kwamba wote hawa ni watu wa Mtwara. Tuachane na swala hilo hapo kwamba tusizungumzie sana kuhusu hao ni watu wa Mtwara na imekuwaje kwaje mpaka wamebaki wao wenyewe peke yao wawili, lakini tuzungumzie swala ambalo liko wazi sasa hivi. Swala ambalo liko wazi sasa hivi ni kuhusu bidada huyu hapa Anjella ambaye aliahidiwa vitu vingi sana timu nzima ile ya Konde Gang kwamba atatibiwa matibabu yake ya mguu, mguu wake utakaa sawa kabisa na ataweza kufanya mambo makubwa ya mziki na kupush game lake la mziki kufika mbali zaidi katika level zile za international. Lakini mpaka hivi leo tunafahamu kwamba hajatibiwa mguu wake, yani mguu wake uko vile vile tangu amesajiliwa katika timu nzima ya Konde Gang mpaka hivi leo, basi mguu wake uko vile vile. Lakini pia vile vile kuacha mbali swala hilo, mziki wake haujafika pale ambapo yeye alikuwa anapahitaji ufike katika nchi hii nzima Tanzania na kufika zile level za international. Sasa tunafahamu kwamba baada ya bidada Anjella kujitoa katika timu nzima ya Konde Gang, tunafahamu kwamba watu wengi wamekuwa wakizungumzia swala hilo hapo. Amezungumzia mtu mzima Mwijaku, watu wengi sana na machawa wote wa timu nzima ya WCB wakiongoza chawa Promax, na mzungumzia Baba Levo, amekuwa wa moto sana kuzungumza swala hili hapa la Anjella kujitoa katika timu nzima ile ya Konde Gang. Nikwambie tu kwamba Harmonize kama Harmonize, yeye kama yeye aliweza kuimba katika nyimbo ile pale ya Champion Remix, nyimbo ya mtu mzima Kontawa, na kusema kwamba Konde Gang ni chama ya watu wawili, ila ana huruma kwamba Anjella kuna watu wamemshika akili. Yani kuna watu wasiojulikana wamemshika akili Anjella mpaka kujitoa katika timu nzima ile ya Konde Gang. Sasa bwana, siku ile ya jana katika party ya mtu mzima Mbosso, mtu mzima Baba Levo aliweza kufunguka siri nzito sana kuhusu bidada Anjella na kuhusu timu nzima ya WCB chini ya kiongozi wake ambaye ni Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz. Bwana Baba Levo akiwa kama ndiye chawa kiongozi wa timu nzima ile pale ya WCB, aliweza kufunga na kusema kwamba yeye kama yeye atahakikisha Anjella anapata msaada wa kupatiwa matibabu yake ya mguu, lakini mbali na swala hilo atafanikisha kusajiliwa katika timu nzima ile ya WCB ili mradi aweze kupata riziki, lakini pia vile aweze kufikia malengo yake makubwa ambayo anayo katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Ukizingatia kwamba Anjella ana kipaji kikubwa sana cha kuimba, hivyo basi ana support na alikuwa katika timu ambayo haina mwendelezo mzuri wa kipaji chake. Yaani hapa na Baba Levo anazungumzia timu nzima ya Konde Gang. Hivyo basi Baba Levo atahakikisha timu nzima ya WCB watamchukua Anjella, lakini pia vile vile atahakikisha timu nzima ya WCB watahakikisha mguu wa Anjella unakuwa sawa na anapata matibabu yake kama anavyostahili na kuwa sawa kabisa na kuondoa matatizo ambayo yamekuwa yakimsumbua katika mguu wake wa kulia. Hayo ni mambo ya mtu mzima Baba Levo kuhusu dada huyu hapa ambaye ni Anjella. Nikwambie tu kwamba kwa sasa hivi Anjella tangu ajitoka katika timu nzima ile ya Konde Gang hajatoa nyimbo yoyote. Hii ni ishara wazi wazi kabisa kwamba timu nzima Konde Gang walikuwa wanampa nguvu, ingawa tu mwenyewe dada Anjella alikuwa ana subira. Ndio maana mpaka hivi leo hajatoa ngoma yoyote na hatujaona chochote kutoka kwa dada huyu Anjella tangia ajitoka katika timu nzima ile ya Konde Gang. Ingawa tu watu wamekuwa wakimzungumzia vibaya na wengine wamekuwa wakimzungumzia vizuri, lakini upande mzima wa WCB wamekuwa wakibeza sana kuhusu timu nzima ya Konde Gang kwamba ni timu ambayo inaharibu vijana wengi, inapoteza vijana wengi. Hivyo basi Ibra naye awe makini sana, akiwezekana ajitoe mapema kabisa katika timu nzima ile ya Konde Gang na aweze kupata nafasi nyingine katika timu nyingine kubwa kama WCB ama record label ile ya mtu mzima Alikiba, nazungumzia record label ile ya Kings Music. Hivyo basi timu nzima ya Konde Gang kwa mujibu wa maneno ya mtu mzima Baba Levo ni timu ambayo inadidimiza wasanii na ni timu ambayo inataka mtu mzima Harmonize awe juu. Yani hakuna mtu mwingine katika timu nzima ya Konde Gang awe juu kuliko Harmonize. Hivyo basi Ibra awe makini kweli kweli katika timu ile pale ya Konde Gang. Na ndio maana Country Wizzy aliweza kujitoa na baada tu kujitoa akaweza kununua gari mpya kabisa kwa pesa yake mwenyewe na hii ilikuwa ni gari aina ya BMW X1. Lakini pia vile tunafahamu kwamba kwa nguvu zake mwenyewe ndio alifanya aweze kununua gari hiyo ya BMW X1 rangi nyeupe. Lakini pia vile vile kwa upande mzima wa Cheed na Killy mpaka hivi leo tunaona mambo yamekuwa ni mengi kwa upande wao. Siku ya jana walikuwa katika kampeni zile za kupromote Spotify na vitu kama hivyo, lakini pia vile kwa dada Anjella mpaka hivi leo tujaona chochote kutoka kwake. Lakini pia vile vile tunaona fahamu kwamba amekuwa ni mwanadada ambaye ana jitihada kubwa katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Hivyo basi Baba Levo akiwa na macha wenzie wakina Mwijaku wanapendekeza mtu mzima Nasibu Abduli aweze kumsaini mtu mzima Anjella Frida Anjella ili mradi tu aweze kuwa katika timu nzima ile ya WCB. Bwana, hiyo ni rekodi ambayo nimekusikilizisha hapo uweze kusikia maneno mwenyewe akiongea mtu mzima Baba Levo kuhusu nia yake ya kumsaidia bidada huyo hapa ambaye ni Anjella kwenda moja kwa moja kwa mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz. Dondosha comment yako.